Ona imenoga kweli kweli, mashaallah mashaallah. Hiyo mashaallah ya kadhi. Viongozi wote, shekhe wa wilaya Uvinza na viongozi mbalimbali. Nimeona shekhe mwenye uso makini muda wote, shekhe wa wilaya ya Tabora, yeye uso wake uko makini muda wote.
Ina shida gani?
Hiyo nayo ni mashallah nyingine hii. Viongozi wote, Bihalwa, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama, nafasi ya kusalimia na kusema mawili matatu, lakini Sheikh Majaliwa naye akanikobeka maswali yake, nitaomba niajibu mwisho. Awali ya yote, napenda kutoa kongole kwa shekhe wetu Shekhe Idrisa ambaye ndiyo mwenyeji wa hafla hii, kwa hafla nzuri sana. Wakati tuko hapa nilikuwa nachukia matukio na mengine nimeyatoa kwa Sheikh Tambwe, nikawarushia baadhi ya watu. Wengi hawakuamini kama hapa ni Kasingirima. Swala la Nabi, kwa namna hadhara ilivyopambika. Hongereni sana. Na katika hao niliowatumia, mmoja amenituma nitoe salamu, na kwa nafasi yake naomba nitoe salamu zake zifike kwenu nyote. Ameniandikia ujumbe na ujumbe huo nimemtumia Sheikh Idrisa. Huyu anaitwa Sheikh Ahmadi Rusaganya, amemalizia neno mabano akaweka Walwama. Ahmadi, Sheikh Ahmadi Rusaganya Walwama, anawatakia Waislamu wote maulidi njema, na akamalizia maneno yafuatayo akasema, tumswalie Mtume. Ameongea zile tatu. Tumswalie vizuri, tumswalie Mtume. Kwa Sheikh Rusaganya wa Lwama tumepata salamu zake na amefurahi sana kuona jambo hili linaendelezwa. Lakini jambo la pili, kwa sababu hadhara hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na leo anazungumzwa Mtume, mimi ningependa nitoe ujumbe ufuatao kwa sote ambao tumehudhuria hapa. Wametufundisha mashehe kwamba kila mmoja wetu, Bwana Mtume anasema ni vema akafungamana na mambo manne. Akasema jambo la kwanza ni kuna aliman, yani kuwa mwanachuoni. Likikushinda hili, anasema au mutaallima, basi uwe na bidii ya kujifunza dini. Lakini bidii kama huna, basi uwe mustamia, uwe msikilizaji wa mambo ya dini. Lakini la nne, kama yote matatu yamekushinda, basi uwe muhibban, uwe una tabia ya kuwapenda watu wanaofanya kazi ya dini. Na hapa ndiyo kwenye ujumbe wangu kwa siku ya leo. Utafiti wangu mdogo niliofanya ni kwamba tumeacha tabia ya kuwapenda viongozi wetu wa dini, jambo ambalo ni asili, limekuwepo tangu enzi za wazee wetu. Juzi tulikuwa kwenye hafla moja kule na shekhe wa mkoa, akanikumbusha wakati tunapata chamcha, kwa maana ya lunch, chakula cha mchana baada ya ile shughuli, akaniambia, Dr. Sovu, unakumbuka zamani mimi nikishakula hivi, lakini nikifika nyumbani nikikaa kidogo nasikia hodi. Baada ya ile hodi, ukifungua mlango unakutana na kitu kinaitwa kombe. Chakula kizuri kimeandaliwa, kwamba baada ya shekhe kula, je, familia ya shekhe imekula? Nakumbuka wazee, kulikuwa na utaratibu wa kombe. Leo Shekhe Idrisa akatukumbusha kwamba sio tunakuja tu kwenye maulid, lakini watu wameondoka na makombe hapa, si ndio? Tumswalie Bwana Mtume. Sheikh Idrisa, tunakupongeza sana kwa kutukumbusha utamaduni huu, kwamba na sisi waumini tuyaanze haya, tuyafanye. Sio kila siku nakutana na shehe, salamu aleikum, Wao salamu, unakula kona, maisha yanaendelea. Yaani hata umfinyi shekhe mkono, baada ya kumfinya, baadaye akiangalia akute mafuta kidogo ili kazi ya dini iendelee, wewe unakaa pembeni. Tuwe na tabia ya kuwapenda viongozi wetu wa dini. Na kuna hasara sasa ambao katika haya maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hasara namba 5 kwa wale ambao wanapenda kuwalaumu na kuwasema vibaya mashehe zetu na viongozi wetu, basi mnaambiwa mtahilikishwa. Tuachane na jambo hilo. Kuna watu shehe akichelewa kidogo kwenye hadhara yake atasema kutwa nzima, tubagua, maneno chungu mzima, na tunayashuhudia. Kwa hiyo tuachane na jambo hili. Nimependa nitumie fursa hii kulieleza jambo hili kwa hisia kubwa kidogo kwamba tuwaenzi viongozi wetu, walimu wa madaris, maimamu na mashehe zetu. Tuwe na tabia ya kuwaona, na sio kuwaona tu, mnawaona mnawaachia na mzigo. Kiswahili cha kina Sheikh Majaliwa, siku hizi mzigo ina maana tatu. Maana ya kwanza ya mzigo ya msingi ndio ile kitu kizito kinachobebeka, lakini sasa mzigo umepewa maana mbili. Ya pili ndio hiyo hela au fedha, ni kwa uzito ule ule unaostahili, kwa sababu hakuna kitu unaweza ukafanya bila kuwa na fedha, ndio maana ukaitwa mzigo. Alafu kuna mzigo mwingine imepewa maana nyingine. Hii naomba siseme leo, nitaisema siku nyingine inshallah, lakini mnaifahamu na yenyewe ni uzito ule ule wa jambo lile lile, jambo kubwa kabisa. Ukitaka kuoa pahala unaambiwa pale kuna mzigo, mashallah, unakwenda basi. Kwa hiyo ndio ujumbe wangu, lakini ujumbe wangu wa mwisho ni kuombe shekhe wetu wa mkoa na chief kadhi na mashehe wote mlioko hapa, kama tumefuatilia vizuri vyombo vya habari, ni kwamba nchi yetu ilipata kautetereshi fulani kutokana na matukio ambayo yalijitokeza, lakini matukio yale kuna watu wanataka wayatumie vibaya na kututikisa katika amani ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu na utulivu, jambo ambalo limesababisha kwa wale ambao waliosikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais leo, ametoa maneno ya makali kidogo na ya adabu. Kwa hiyo niwaombe viongozi wetu tumuombee dua Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunamwombea yeye pamoja na viongozi wetu wote kwa sababu moja kubwa, amekuwa akifanya mambo makubwa sana kwa nchi na kwa mkoa wetu wa Kigoma. Wageni wetu mliokuja, kina Sheikh Abdi, kina Sheikh Mudi, na Sheikh Kasulwa na wengine wote, kina Sheikh Balilusa, msije mkaishia tu hapa. Mkipata nafasi tuwatembeze katika miradi ambayo inachipuka ndani ya mkoa wa Kigoma. Kuna maendeleo makubwa sana. Baada ya kufika lami ya mwisho Kagera, mjue kuna lami inaendelea sasa hivi, utakuwa unakwenda Mgumile kwa baskeli, tayari wakandarasi wako site. Lakini sasa hivi mtu akiumwa hapo Ujiji pakishindikana, anapelekwa hospitali ya wapi? Ya manispaa, ipo Kagera, nzuri safi, na kuna toli toli ile mnaita ambulance, toli toli, ukizidiwa unapelekwa Mawe. Mambo makubwa sana yanafanyika. Lakini mmeona hata barabara zetu zimekuwa pana, yani tunapita tunajigaragaza. Kazi yote hii anafanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa kuliko yote, amekuwa mtu mrahimu, muungwana na anafanya mambo makubwa. Kwa hiyo mimi niombe kupitia hadhara hii mashehe zetu tumfanyie dua kidogo yeye pamoja na viongozi wengine ili mambo yaendelee kuwa sawa. Mwisho kabisa, Sheikh Majaliwa, katika ngazi zetu za masomo, ukimaliza ngazi ya PhD katika lugha ya Kiswahili tunasema wewe unakuwa mzamivu. Unakuwa mzamivu, yani umezamia katika ngazi ile ya PhD, inaitwa shahada ya uzamivu. Kwa hiyo hasa kwa Kiswahili inapendeza mtu aitwe mzamivu. Sasa kwa sababu maneno mengine tunayatohoa kutoka katika lugha nyingine, ndio tunaita daktari. Lakini sisi ni madaktari wa falsafa. Lakini kuna madaktari wa binadamu ambao kwenye Kiingereza wao wanatofautisha, wanasema PhD, yani philosophical doctor, na wale wengine wanaitwa MD, yani medical doctor. Wale ni daktari wa Binadamu. Lakini sisi wa vitabu virefu ni wazamivu, tumezamia katika falsafa mbalimbali zinazohusu maisha au fani ambayo tuliosomea. Tuko pamoja? Basi nipenda nikujibu kwa mtindo huo, na baada ya kuishia hapo niwaambie tu kwamba endelee kuombeana dua na kheri na viongozi wetu. Mimi niko naandika kamusi, Sheikh Barani anatamani itoke hata kesho, ya maneno yetu ya Kigoma. Huku ukienda sokoni hauendi kununua vitu, unakwenda kuhemea. Ama umeenda ziwani kule huna hata 100, lakini unapatapata visamaki, unakwenda kufanyaje? Kusoroza. Tuko? Kwa hiyo haya maneno yote ni katika fahari na vitu muhimu tulivyo navyo hapa Kigoma. Kwa hiyo tunaandikia kamusi ili maneno haya yasipotee. Tumeelewana jamani? Sheikh Rusaganya alikuwa ananiambia, bwana safi sana. Watu kumbe watu sio mabuzozela sasa hivi. Na kuna bunyangarakata kunataka kuitikisa nchi. Kwa hiyo yote haya ni maneno ambayo tunayatumia kwa asili yetu ya hapa. Baada ya kusema haya, na kushukuruni sana kwa fursa hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Mzamivu Ahmad Sovu. Nashukuru mimi kila ninapokuwa nimekusikiliza kuna kitu ninakuwa nimejifunza. Basi naomba sasa tuwe wakimya zaidi ya hapa. Tuwe wakimya zaidi ya hapa kwa sababu anakuja Amirul Mu'minin wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Hassan bin Sheikh Idi Kiburwa. Lakini nitamuomba Mheshimiwa Kadhi yeye ndo aje afanye kazi hiyo ya kumtoa pale alipo Sheikh wa mkoa kwa ajili ya kuja kuzungumza na Waislamu katika hadhara hii kubwa, kongwe na tukufu. Mheshimiwa Kadhi, karibu sana ili tuletee Sheikh wa mkoa.